Sasa huwezi kuniambia laana ya baba itanifuata huku.
So you cannot tell me the curse of my father will come upon me.
Mimi nimeamini Yesu.
I have believed in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kweli amani nilionayo wa kwetu hawana.
And truly, the peace that I have, my people do not have.
Nilijaliwa kuamini mimi.
I was unable to believe, and you also can be here,
Na wewe waweza kuwa humu bado waona fedheha zangu ni kwa sababu kwetu
but you still believe that you have dismayed because of the curse, because of the curses of your grandfathers and uncles.
ni laana za babu yangu na za wajomba. Ukisoma Ezekiel 18 anasema kuanzia 20, roho itendayo dhambi itakayokufa, dhambi za baba hazitaua mwana, wala za mwana hazitaua baba.
If you read Ezekiel 18, the spirit that commits sin is the one that will die. Or the sin of the father will never kill the son, and the sin of the son cannot kill the father.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
But with whosoever right, the right will be upon you.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of your own right will be upon you.
Wewe umekombolewa na Bwana Yesu.
You are delivered by Jesus Christ.
Ukimwamini yeye atakusamehe dhambi zako.
So you believe in him, and he will forgive your sins.
Maana damu ya Yesu ilimwagika msalabani
Because the blood of Jesus was shed on the cross so that it may redeem all human beings.
ili ikomboe mwanadamu na dhambi zake. Huwezi kuendelea kusema mimi niko humu, laana ya baba ndio inanisumbua.
So you cannot continue saying, I'm suffering because of the sin of my father.
Baba kama alilewa, mimi siliacha kulewa.
Because your father,
Baba kama alikuwa mlevi
if your father was drinking alcohol and also fornicating, but I've come out from that.
na wanawake, mimi nimetoka huko. Haleluya.
Hallelujah.
Basi niendelee kukaa kwa hukumu hizi.
So should I continue in that condemnation?
Ukimwamini Bwana Yesu
Once you believe in Jesus Christ, and he will accept you, and he will forgive your sins.
na kukubali na utubie dhambi yako, damu ya Yesu anafuta ile hati ya hatia
So the blood of Jesus will also take away all the condemnation of your own sin, not the sin of your father.
ya dhambi yako wewe, si ya babako. Haleluya.
Hallelujah.
Yako wewe ndio itakuzuia usione mema, si ya babako.
Or your own sin will stop you from accessing good and not the sin of your father.
Kweli mimi ni damu za baba kweli, lakini siwezi kuendelea kuwa katika hukumu za dhambi za baba.
So truly, I have the blood of my father, but I cannot continue drinking.
Mimi nikimwamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu,
I believe in Jesus Christ, to be my personal savior.
siko chini ya hukumu hiyo.
So I am no longer under that condemnation.
Dhambi yangu ndio itanizuia mema.
My own sin will stop me from accessing the good.
Maana Yesu alimwaga damu kuondoa ile hukumu hiyo.
Because Jesus shed the blood to remove this condemnation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ni wewe hujaamini, ni wewe hujapenda,
So it is you who has not yet believed. It's you who have not yet loved.
lakini ukajaliwa kuamini,
But if you're unable to believe,
unaingia katika raha ya Mungu.
you may be able to enter into the good.
Mimi nikaamini hilo.
So I believe that.
Mimi nikaamini hilo.
I believe that.
Mimi nikaamini hilo kwamba damu ya Yesu
I believe that the blood of Jesus
imeosha dhambi zangu.
has washed me of my sins.
Nikasikiza ufunuo baba missionary alipewa
And listen to the revelation of the mission that was given,
kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
that the hindrance of a human being is own sins.
Na Yesu alisema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
And Jesus said, confess your sins one to another and pray for one another.
Zako wewe, si za babako,
Confess your own sins, not the sins of your father.
zenu, zako, zangu,
Your own sins and my own sins.
mtaokoka.
And you will be saved.
Nikashika hilo.
I appeal to that.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikalishika hilo.
So I took that.
Nikatubu laana zangu mimi za kuchukia baba, za hata yuko hai nikaona nimemzika.
I confessed my sins of hating my father, even though he was alive, but I had buried him.
Nilipokubali kutubia dhambi zangu, si za baba yangu, zangu mimi, uchungu ulioinuka ndani mwangu juu ya baba yangu.
But when I agreed to repent because of my own sins, not the sins of my father, but my own sins, the bitterness that came in my heart because of my father.
Baba aliinuka uchungu na wazazi wake, aliwachukia, hawakumsomesha, hilo ni lake.
And my father maybe was bitter with his own parents. He hated them because they never took him to school. That is upon him.
Mimi nikatubia dhambi zangu za kuchukia baba.
But then I repented my own sins of hating my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasamehewa.
And I was forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo waweza
So you may be here.
kuwa humu ukose mema humu,
You may be here, but again miss the good because you don't believe in the word of God.
maana huamini la Mungu. Linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye alafu awache,
He says, whosoever hides his sins will never prosper. But those who confess them and forsake them, then grace will be upon him.
rehema atapata, rehema atapata, uzima atapata, amani atapata, wokovu utamjia.
The mercy will be upon him. And life will also come upon him. And peace will also come upon him. And salvation will also come upon him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.